Limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye la mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile kamati ya utekelezaji, baraza kuu na baraza la wadhamini, wazazi, twende!
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi. Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi.
Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi,
Uchungu wa mwanae mzazi, mzazi.
aujuaye mzazi, aujuaye mzazi.
Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, katibu, niombe tukabidhi kadi. Baada hapo tukabidhi ile simenti ili tu tumalize jambo, watu wasipate njaa sana.
Sawa sawa.
Si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Nashukuru sana. Jamani, sasa utatusomea matawi moja moja, katibu wa tawi aliyopo aje achukue kadi zake na zile minutes.
Sawa sawa.
Sawa katibu, tumalize jambo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Jamani, kwa napewa ushauri kidogo hapa na viongozi wenzangu. Hizi ni kadi 50 kwa kila tawi. Lakini hivi ni vitini vya semina za uongozi zilizofanyika wilaya nzima. Tumesema tumegundua kwamba watu wengi hawakuja, sio? Kwa hiyo vitini tumevitoa ili mkavisome. Kila mmoja akafahamu nafasi yake. Watu wamekuwa wanaingiliana kimadaraka. Katibu anafanya kazi ya mwenyekiti, mwenyekiti anafanya kazi ya katibu. Ema hajui kazi zake ni zipi, sio? Tunaombeni mkazipitie huku ili mkafanye kazi kwa upendo na umoja pasipo kuingiliana kwenye majukumu. Nafikiri hiyo tutakuwa tumeelewa vizuri jamani. Kwa tunagawa hizi kadi, lakini tunaomba ziende zikazaliane. Ziende zikafanye kazi.
Okay.
Basha yako. Hii hapa. Kadi zako hizo.
Katibu wa Majoesi.
Nenda sana tumalize. Una picha na chukua. Una picha na kamanda.
Katibu wa machimbo.
Eh? Ndio unatoa. Hizi. Ah. Hizi. Asema unatoa. Ah, sawa.
Machimbo kona. Machimbo kona. Machimbo kona.
Mkurugenzi mwenyewe.
Ajiandae Kichangani B. Kichangani A. Kichangani B. Kichangani B.
Karibu. Ya mambo mwenyewe.
Umoja ni ushindi. Viwege A. Viwege B. Viwege B. Wewe rudi. Mji mpya A.
Haina nani nani kwa
Haipo, ipo, ipo. Au kaondoka nayo. Kanuni hii hapa. Muulize kanuni kwa
kanuni. Ile kanuni
kaichukua mchichi wake. Ondoka nayo katibu. Kachukua mchichi nini? Kachukua mchichi. Kanuni. Kanuni kaondoka nayo.
Ameondoka naye.
Basi na umoja tu.
Kiujumbe. Tutakupa kanuni. Tawanyike la kwenda kukabidhi ile mifuko ya simenti. Kwa shule hivyo.
Twende.
Sawa sawa. Iko sawa.
CCM oye!
Oye.
Jamani makatibu, hizo kadi msizigawe mpaka tutakapowasiliana na katibu ili kusudi zisajiliwe moja kwa moja.
Aregeshe.
Watu watagawiwa na wanasajiliwa moja kwa moja, lakini ukiwapa wataenda kukaa, ukiwaita tena.
Sawa sawa.
Muonyeshe. Mkuu wa shule, hii ni ahadi ya kamati ya utekelezaji wilaya Ilala baada ya kutembelea shule yenu na kuona mapungufu haya ya ofisi ya mkuu wa shule. Kwa hiyo kamati ya utekelezaji wilaya Ilala imekuja na mifuko 15. Hii hapa ni mifuko 10. Mifuko 5 kwa sababu tumeahidi pale pale ndani italipwa kwa keshi hapa. Kwa hiyo mtaenda kwa ajili ya kuinunua. Kwa hiyo ni mifuko 10, lakini tunalipa keshi 80,000 kwa ajili ya mifuko mingine 5. Kwa jumla itakuwa mifuko 15. Ni mategemeo yetu kama kamati ya utekelezaji, mifuko itafanya kazi iliyokusudiwa, lakini vile vile siku nyingine tukija tutaona ofisi ya mkuu wa shule ambayo iko safi. Na mimi ndo mwenyekiti wa jumuiya nani wa bodi hapa. Kwa hiyo mimi nitakuja kuifuatilia. Sawa? Kwa hiyo ni tukabidhi 80,000 ya mifuko 5 pamoja na mifuko 10 kwa ajili ya jengo la ofisi ya mkuu wa shule. Tunashukuru sana kwa jinsi mnavyoendelea kusimamia shule yetu na jinsi mnavyoendelea kusimamia wanafunzi wetu. Tunashukuru sana.
Toa neno. Tunashukuru sana kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya wazazi wilaya ya Ilala pamoja na mwenyekiti wa bodi ya shule ya Ali Sekondari kwa mifuko 15 aliyotoa kwa ajili ya ofisi ya mkuu wa shule. Tunaomba ushirikiano wenu, tunaahidi tutatekeleza ndani ya muda uliowekwa. Asanteni sana.
Haya, tosha.
Sema Emau.
Shukuru. Kwa niaba ya kamati yetu ya utekelezaji wa wilaya, mimi nampongeza kwanza mwenyekiti kwa kuliona hilo, na sisi kamati nzima tuko bega kwa bega na yeye. Alipo yeye na sisi tupo. Tumeona kweli shule inahitaji jengo la mwalimu, tumejichangisha, tumekuja kuisaidia. Na sio hii tu, sisi tutazunguka wilaya nzima, panapotakiwa mahitaji hayo sisi tuko tayari kuchangia. Asante.
Mheshimiwa Ule.
Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya Ilala, sisi kama kamati ya utekelezaji, ni jukumu letu la elimu liko kwenye jukumu letu, malezi liko kwa jukumu letu, afya.
Kwa huu ni wajibu. Tulichokifanya leo ni utekelezaji wa majukumu tuliokasimiwa na chama kamati kuu, kwamba jumuiya ya wazazi hii ni kazi yetu na tuko hapa kutekeleza kwamba miundombinu ya shule. Tumekabidhi simenti na tutaendelea na kushirikiana na shule. Kama ulivyosikia kwenye hotuba kuna madawati, tuko pamoja, tunashukuru kwa hili. Asanteni sana.
Kama utoa shukrani na wewe.
Uchungu wa mwana. Tunashukuru sana kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala kwa ushirikiano wao kwa kutupa mifuko 15 kwa ajili ya ofisi ya mkuu wa shule. Asante sana. Tunawashukuru sana kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala. Asanteni sana.
Malezi bora kwa mtoto.
Faraja kesho kwa mzazi na taifa kwa ujumla.
Basi kwa niaba ya walimu halisi, mimi kama mwalimu halisi ninayejua matatizo ya hapa, swala zima la ofisi na mazingira ya wanafunzi, na nikiwa kama mwalimu anayesimamia ujenzi hapa shuleni, ni shukrani tu, shukrani kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wetu wa chama, hasa katika ngazi ya wilaya. Tunashukuru sana, Mungu akawabariki katika hilo. Asante sana.
Uchungu wa mwana. Kwanza napenda kutoa shukurani kubwa sana kwa viongozi wetu wa wilaya. Napenda kutoa shukurani kubwa kwa mwenyekiti wa wilaya kwa kutupa leo kadi za jumuiya ya wazazi kadi 800. Kwa hilo tunasema kamati ya utekelezaji wilaya Ilala tunawashukuru sana sana sana. Na tunashukuru pia mnapotupa elimu. Tutaendelea kudumisha na kuiendeleza jumuiya ya wazazi. Asante.
Renalda Kisanga ni mjumbe wa bodi Halisi Sekondari. Kwa niaba ya walimu wote, kwa sababu nawakilisha walimu, natoa shukrani zetu za dhati kwa kamati ya utekelezaji ya wilaya Ilala kwa msaada mkubwa waliotupatia wa mifuko ya simenti 15 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa shule. Kwa kweli tunawashukuru sana, na zaidi sana tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa msaada mkubwa anaotupatia kuanzia ujenzi wa madarasa milioni 140 na ukarabati milioni 20 pamoja na mifuko yetu ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa shule. Tunashukuru sana.